5 verse 10 and 11 kwa Kiswahili. Kama vile mvua na theluji ishukavyo toka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi, ikaifanya ichipue mimea, ikakua, ikampatia mpanzi mbegu na kuwapa watu chakula. Vivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea. Na Bwana abariki maandiko. Today I want to encourage you about something. Mwaka huu ulipoanza tulipewa neno la mwaka. Lakini katika hili neno la mwaka wakati tulipewa, kuna matarajio mingi ambayo tuko nayo katika hili neno. Kuna matarajio mengi ambayo kila mmoja aliweka mbele ya Bwana. Lakini asubuhi ya leo inaweza onekana ni kwamba matarajio hayako. Inaweza onekana ni kwamba tunaenda kukata tamaa. Lakini neno la Mungu katika Isaya 55 mlango mstari wa 10 na 11 linatutia moyo ya kwamba hili neno la mwaka mpya halitarudia Bwana bure. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno litatimiza matakwa ya Bwana. Maana Biblia inasema kwamba Bwana anapotuma neno lake, lile neno lazima litimize lengo ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na nitapea mpanzi, mpanzi nitampea nini? Nitampea mbegu. Lakini sisi mpanzi ni nani? Ni Bwana. Lakini sisi hili neno litatupea chakula. Ambia mwenzako chakula. The English version refers to as the bread. The word of God is a bread in our life. Vile tulivyokuwa na imani kubwa wakati mwaka ulianza, tukaamini kwamba huu ni mwaka wa milango iliyofunguliwa. Huu ni mwezi wa tano, ile neno bado liko live katika hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno bado liko live katika maisha yetu. Maana Biblia inasema ya kwamba kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na inyeshe mimea, ndivyo vivyo neno la Bwana litokalo katika kinywa chake halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na neno langu mimi, neno langu mimi ni Mungu, halitanirudia bila mafanikio. Yaani kumaanisha lazima hili neno litafanikiwa ndani ya maisha yako. Hili neno litatenda makusudi ya Mungu. It is only the word of God that doesn't go back in vain. It is only the word of God that can encourage us in our life that God is very supreme. God is very supreme. Na kama Mungu ako very supreme, neno lake liko supreme kushinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It is only the word of God that is above God. Because neno la Mungu litokalo kwa kinywa chake, it is more powerful than God himself. Lile neno likitoka, limetoka na nguvu na limetoka na mamlaka yote, na halitarudi bure, litatimiza mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Kuna wale walianza huu mwaka na mafanikio, akasema anataka kujenga nyumba, anataka kazi mpya, anataka promotion, anataka kuwa na fedha. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu bado liko alive. It will come into accomplishment. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, Litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Mtumainie Bwana. Asubuhi ya leo nataka umtumainie Bwana ya kwamba aliahidi atatenda katika maisha yako. Ninataka umwamini kwa jambo moja, ya kwamba alituma neno lake ndani ya maisha yako. Ninataka umwamini Bwana ya kwamba atatenda, ingawaje itachukua muda, lakini atatenda. Kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni, Bwana atatenda. Lile neno litakuangukia na litazaa matunda. It will not go back in vain. It will not go back empty-handed, but it will accomplish the purpose. It will accomplish the purpose. Tunaishi kwa nyakati ambazo watu hawana imani na neno la Mungu. Watu wengi wanakata tamaa. Wakristo wanakata tamaa. Lakini asubuhi ya leo, ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. The word of God is supreme. Litatimiza mapenzi ya Bwana. Kama tungekuwa tunaishi kwa hii dunia na hatuna imani, kama tungekuwa tunaishi kwa hii dunia na hatuamini neno la Bwana, tungekuwa tunapoteza muda. Lakini Bwana ametupea neno lake. Neno lake ni mkate wa kila siku. This morning, the message title, Don't Give Up. I said don't give up. Don't give up on God. God has a better plan for you. The word of God must be accomplished. Don't give up. As the rain and the snow come down from heaven, vile mvua inanyesha jana usiku na ule mvua ukaingia kwenye udongo ukafanya udongo ukawa mwema kwa kupanda mimea, vivyo hivyo lazima neno la Bwana litafanya maisha yetu iwe very soft, itafanya maisha yetu iwe very smooth, itafanya maisha yetu iwe na tamaa ya kusikia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mvua inataka kunyesha, mvua inaweza nyesha mpaka uanze kuchukia mvua. Mvua inyesha mpaka useme hata ingeenda. Vivyo hivyo neno la Mungu liko hivyo. Bwana anakupenda, atakufanyia baraka mingi mpaka unaambia Bwana, hebu ngoja kidogo, hizi baraka ni mingi, lakini neno la Bwana liko hivyo. God will give you abundantly, exceedingly more than you will have asked from God. Bwana Yesu asifiwe. This morning I want to encourage you. Don't give up. Ambia mwenzako, don't give up. Don't give up. If we can give up on the word of God, then we have no reason to live. God knows that we have little strength. Vile neno limetuambia in Revelation chapter 3 verse 8. The Bible says, I know your deeds. I know what you have been doing to this church. I know your plans. Yet you have little strength. God knows that you have little strength. But the Bible says, before you have left an open door, an open door that no man can shut. God is telling us this morning that we continue trusting in His word. He knows our weaknesses. I want to tell you, God knows your weakness. Hata ujikambe, God knows your weakness. That is why God will ensure that through your weakness, He gives you strength. Hakuna mtu hana madhaifu. Sisi tuko na madhaifu. We need money. We need money to run this ministry. We need money to take care of our family. We need money to take care of our parents. For those who have parents, God knows we have little strength. He is going to supply all our needs. Bwana Yesu asifiwe. God is going to supply everything we need. This Morning, don't give up. Don't give up. God knows what you need. God knows what you need. God knows the challenges you are going through. Mimi ukianza kunieleza itanisaidia. This morning, trust in the Lord your God. Trust in the Lord your God who created heaven and earth. The question is, what are you supposed to do? Unastahili kufanya nini ndio ile neno la uzima lifanye kazi kwa maisha yako? The thing is only one. The thing is only one. Have intimacy with Christ. Have intimacy with Christ. Kuwa ni mtu ambaye anazoea kupenda mambo ya Yesu. Kuwa ni mtu ambaye unapenda neno la Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza penda Mungu, yaani maisha yako ipee Mungu. Kama kuna mtu akuna wivu ni Mungu. Ukipenda Mungu, Mungu anakupea kile kitu ambacho unahitaji. Hataki kupenda mtu mwingine. Mungu anakupenda. Mungu akishakupenda, amekupenda. Mungu akiamua anakupea kile anataka, ameshakupea na kunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Zoea kusikia kutoka kwa Mungu. Tengeneza uhusiano wako uwe mwema kati yako na Bwana Muumba wako. Don't give up on God. Ndio naambianga watu wengine, ukiamua kupenda Mungu na upende kanisa, upende everything, hata na hata uachane na familia yako. Hakuna wakati Mungu atakwambia so and so umenipenda sana, enda ushughulikie familia yako. Mungu atakwambia because hata Mungu ako na wivu. Mungu anataka umpende tu. Sasa ni wewe ndio utaenda mpaka useme, "God, wait. Let me go and deal with my family, then I will come back." But God will not tell you, "You know what, you have neglected your family." God will not tell you that. Because Mungu anataka umpende na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. This morning, I want you to love God. Love things of God. Kuwa na mambo mema ambayo Mungu anahitaji ukuwe nayo asubuhi ya leo, na maisha yako itafanikiwa. Ombi langu kwako ni moja: usikate tamaa. Don't give up. Ninaweza kuambia mambo mingi ambayo niko nayo haitakusaidia,